Kama Rahabu alikuwa kahaba, wewe una dhambi gani tu? Una mwanaume mmoja, sijui wawili, sijui watatu. Nenda katubu, tengeneza maisha yako na Yesu. Bado Yesu anakuhitaji na wokovu uko mlangoni kwako. Anasema, tazama ninabisha hodi mlangoni, mtu akisikia akaitika akafungua, nitaingia naye ndani yake, na nitakapoingia ndani yake nitakula naye, nitatembea pamoja naye. Yesu ndiye kweli na uzima, na mtu hataweza kumuona Mungu pasipo kupita kwenye njia hiyo. Acha nikuambie jioni ya leo, hata kabla sijaendelea huku mbele, unamhitaji Yesu sana kwenye maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Wako watu ambao mnapita mahali pagumu, mnapita mahali penye maumivu makali kwa sababu Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Lakini hata kama bado una hiyo dhambi, Yesu hajakuacha, anakuita kwa upole. Na ndio maana jioni hii unaisikia hii sauti, na nitakupa nafasi pia ya kutengeneza na Mungu wako kama unataka kukiri habari hizi za wokovu, na Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nilikuwa narudia kile kipengele cha jana, tumepita Getsemane. Ilikuwa ni kitu muhimu sana. Hata leo nimeona watu kadhaa wameweka kwenye status zao, sitabaki kwenye Getsemane yangu, nimepita Getsemane yangu. Hicho ni kitu kizuri sana, kukiri kwamba Getsemane si mahali pa kukaa. Getsemane ni mahali pa kuvuka. Getsemane alikuwepo Petro, Yakobo na Yohana, walikuwepo Getsemane, hawakuweza kumsaidia Yesu. Getsemane Yesu alilia machozi ya damu. Hata kama wewe umelia machozi ya damu, ikiwa umeomba maombi yale ambayo tumeomba jana, na ikiwa bado unamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, acha akuvushe kutoka kwenye Getsemane yako. Na mimi ninakuambia, hata baada ya somo hili tutakapomaliza siku ya kesho, nina uhakika kabisa kuna mahali Mungu anakupeleka. Umevuka kwenye Getsemane yako. Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tembea na Kristo kwenye maisha yako. Usimwache Yesu nyuma, tembea naye, kwa sababu tunapaswa kukaa ndani akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Asante Mungu kwa sababu umenielewa, na asante mtu wa Mungu kwa sababu ninajua umelibeba jambo hili na litakuwa ndio tathmini yako na tafakari yako ya kwanza katika jioni hii ya leo. Jioni ya leo, kama ambavyo nimekueleza mwanzo, ni jioni ya kukumbukwa. Ni jioni ya kukumbukwa. Na tunalipata wazo hili sawasawa na pointi yetu ya 4. Moja ya kitu na jambo ambalo unapaswa kulifanya unapopita kwenye mazingira magumu yenye maumivu ya ndani ni kumkumbusha Mungu. Mkumbushe Mungu juu, ni habari ya kumkumbusha Mungu juu ya ulivyowekeza kwake kabla ya hali ulionayo leo. Pengine niende taratibu, tusome kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 41. Zaburi ya 41 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3, kama utaniwekea hapo kwenye ubao itakuwa ni vizuri sana. Zaburi ya 41, Biblia inasema, heri amkumbukaye mnyonge. Kwa lugha nyingine, kumkumbuka mnyonge ni kuwekeza. Bwana atamuokoa siku ya taabu. Hebu acha ule mstari wa kwanza. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Kuna siku uliwahi kumkumbuka mnyonge, na ulipomkumbuka mnyonge, kuna ahadi yako hiyo hapo mbele, Bwana atakuokoa siku ya taabu. Bwana atakuokoa siku ya taabu. Kwa nini Bwana ameahidi kukuokoa siku ya taabu? Ni kwa sababu ulimkumbukaga mnyonge. Angalia maneno yanayofuata kwenye mstari ule wa pili. Anasema Bwana atamlinda na kumhifadhi hai. Maana yake hata tutakapopita kwenye mauti, ndio maana tunasema siku zote, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Bwana atafanyaje kwako? Atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Na mstari ule wa tatu anazungumza kitu kigumu sana. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Kwa hiyo kuna watu mnaugua, mnaumwa leo, ni Getsemane yenu. Mkumbushe Mungu ulipowahi kumkumbuka mnyonge siku moja.